Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja studio ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana OTHF Marekani, dada wa taifa, kuwashusha kichambo mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana hivi sasa bwana mkubwa Harmonize, lakini pia kumtukana mwanadada Kajala Masanja. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba siku ya jana bwana mzee mzima Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameamua kuachia bonge moja la caption ambalo imeonekana kwamba kama vile amewadhiba midomo wale wote ambao wamekuwa wakizungumzia swala lake yeye na mwanadada Kajala Masanja kwa kuzungumza kusema kwamba hana mpango na wala hakuwahi kufikiria kurudiana na ex wake, kwa maana kwamba Kajala Masanja, kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana kutoka jamii baada ya mashabiki kuhisi tu ya kwamba bwana mkubwa Harmonize ameamua kuachana na mrembo Malaika. Sasa kitu kinachofuata ni ex wake, hapa namzungumzia mwanadada Kajala Masanja, na wengi walisema kwamba Kajala Masanja na Harmonize bana huwa wanaendana, lakini kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Harmonize, dhahiri shida kwamba mashabiki kama vile walibaki kwenye sintofahamu hivi kusema kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuzungumza haya, kusema kwamba hana mpango wa kurudiana na mwanadada Kajala Masanja, kwa sababu yeye mwenyewe kwenye baadhi ya interview ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia kwenye nyimbo ambayo ameimba na msanii wake Ibra, inaonekana huko ndani kama vile alizungumzia swala la mwanadada Kajala Masanja kuonekana kwamba kama vile wanataka kurudiana. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki kama vile walikuwa wakiumiza vichwa sana kusema kwamba huenda ikawa labda hivi sasa Harmonize na Kajala Masanja huenda wakarudiana. Lakini kwa upande wa mwanadada Kajala Masanja kama vile inaonekana kwamba akiweka msisitizo hivyo kugoma kurudi kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu kipindi fulani naye pia alizungumza kusema kwamba yuko single na wala hana mpango wa kurudi kwenye maisha ya bwana mkubwa Harmonize. Alafu baadaye tukaja tukaona kwamba akachapisha tena posti kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba yuko serious na mahusiano yake yuko nayo hivi sasa, kwa hiyo hataki kuvunja mahusiano yake kwa mahusiano ambayo hayana maana yoyote, kwa maana kwamba mahusiano ya Harmonize hayana maana yoyote, kwa sababu kipindi kile ambacho yupo karibu na mkubwa Harmonize, huenda Harmonize alikuwa akimpiga matukio mwanadada Kajala Masanja, ndio maana aliamua kuzungumza hayo kusema kwamba mahusiano yaliyopita hana mpango nayo tena, kwa sababu yamekuwa yakimuumiza. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Harmonize alishawahi kupiga video call kumpigia mtoto wake Kajala Masanja, hapa namzungumzia mwanadada Paula, na kumuonesha utupu wake. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba huenda mwanadada Kajala Masanja aliunganisha hayo yote kuonekana kwamba Harmonize sio mwanaume kuwa nayo, kwa sababu bado ana mambo ya kitoto, kwa sababu huwezi kumpigia simu mtoto wako alafu kaanza kumuonesha utupu wake. Kwa hiyo huenda ikawa labda hayo yote ambayo ameyafanya hivi sasa mwanadada Kajala Masanja ametokana na hiki ambacho pia Harmonize alikuwa akikifanya kwa mwanadada Kajala Masanja, kuonesha kwamba kama vile hana mpango naye. Lakini juzi kati hivi tuliona kuna picha ambazo zimekuwa zikitrend sana kumtoka jamii zikimuonesha bwana mkubwa Harmonize akiwa na mwanadada Kajala Masanja wakiwa sehemu ya starehe, na wengi walizungumza mengi sana kusema kwamba hawa watu bana wasitumize vichwa bana, huenda mahusiano yao bana yanaendelea, ila wanaamua tu kutengeneza mazingira kama vile kutafuta tu trending kwanza, alafu baadaye waje kuyatangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba wapo katika mahusiano. Lakini kusema kwamba Harmonize na Kajala Masanja hawataweza kurudiana ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli, kwa sababu huenda tu ikawa labda ni hasira, alafu baadaye hasira zao zikaja zikaisha. Ni kauli ambazo walizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaonekana kwa bwana mkubwa Harmonize na bibie Kajala Masanja. Na ikumbuke tu kwamba pia siku ya juzi hivi tuliona kuna bonge moja la ugomvi ambalo lilitokea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Juma Lokole pamoja na mzee mzima hapa namzungumzia Mwijaku, na ugomvi huu bana ulitokana na kile ambacho kilionekana kwamba Mwijaku bana aliandaa event ya kumuomba msamaha mwanadada Kajala Masanja aweze kurudi kwenye maisha ya bwana mkubwa Harmonize, lakini bwana mkubwa Juma Lokole kama vile alimind hivi na kumvaa Stan Bakora ambaye naye pia alihusika kwenye hii event kuitengeneza yeye na bwana mkubwa Mwijaku kumuomba msamaha mwanadada Kajala Masanja arudi kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba Juma Lokole hivi sasa ndio msemaji wa familia ya Kajala Masanja, kwa aliamua kwenda kuvunja vunja kile ambacho kimetengenezwa pale, kwa sababu alishazungumza sio kwamba wamwache Kajala na maisha yake, kwa sababu Kajala hawezi kurudi tena kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu Harmonize aliyomfanyia Kajala Masanja itoshe tu kusema kwamba yamemfika kooni na wala hawezi tena kurudi kwenye maisha ya Harmonize. Amekuwa akiwashangaa Stan Bakora pamoja na Mwijaku kutengeneza hiyo event ambayo imepelekea kusababisha bana yeye kwenda kuanzisha vurugu, na hiyo vurugu bana ilikuwa kubwa sana, na hii ni kuonekana tu kwamba kama vile kumekuwa kuna vuta ni kuvute. Ipo side ambayo inamtaka Kajala Masanja arudi kwenye maisha ya Harmonize, lakini pia ipo side ambayo haimtaki mwanadada Kajala Masanja arudi kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu Harmonize bado ana mahusiano ya kitoto, kwa maana kwamba bado ana tamaa za mwili, kutamani wanawake wenye muonekano wenye shape kubwa. Ni kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa na baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho imekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Kwa hiyo kumekuwa kuna vuta ni kuvute.
Kwa baadhi ya mashabiki wengi kutamani kuelewa kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Kajala Masanja na Harmonize, wanarudiana au hawarudiani, japokuwa mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani alishakuweka wazi kusema kwamba alishamshauri mwanadada Kajala Masanja asirudi kwenye maisha ya Harmonize, na Kajala Masanja yuko na mahusiano yake, na yeye kama dada wa taifa amekuwa akiyafuatilia mahusiano ya Kajala Masanja kwa undani zaidi, na amekuwa akimshauri Kajala Masanja kwamba haya mahusiano yake ambayo yuko nayo hivi sasa ndio mahusiano ambayo yapo serious, kwa sababu huyu mtu umri wake umeenda, kwa kwamba asijihusishe tena na mahusiano na hivi vitoto vidogo vikina Harmonize, kwa sababu vimekuwa vikimpotezea tu muda. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa kile ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi, imeonekana tu kwamba Kajala Masanja na Harmonize ni ngumu sana kurudiana, japokuwa wao wamekuwa wakitengeneza mazingira mara kadhaa kubadilisha badilisha mazungumzo kumtoka jamii kuonekana kwamba mara wanataka kurudiana, mara kama hawarudiani. Sasa kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ni kwamba mashabiki wamesema kwamba Harmonize na Kajala Masanja wasiwaumize vichwa, kwa maana kwamba kama wana mpango wa kurudiana warudiane, lakini wanapozungumza kila siku mara wanarudiana mara wanaacha kurudiana, imekuwa ikiwachanganya baadhi ya mashabiki. Ni mambo kama vile ya kitoto hivi kutafuta trending kumtoka jamii. Lakini kwa hii kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi, dhahiri shahiri kwamba Harmonize na Kajala Masanja ni ngumu sana kurudiana, japokuwa Harmonize mwenyewe kama vile amekuwa mguu ndani mguu nje, mara anamtaka Kajala Masanja, mara anazungumza mambo mengine baada ya mashabiki kuweza kumwataka mtoto jamii. Kwa dhahiri shahiri kwamba wote tukae kuelewa kwamba Harmonize na Kajala Masanja huenda wakarudiana, lakini kwa kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba Kajala hawezi kurudi kwenye maisha ya Harmonize, lakini pia hata Juma Lokole alisha kuzungumza sio kwamba Kajala hawezi kurudi kwenye maisha ya Harmonize, kwa sababu Harmonize bado ana maisha ya kitoto, lakini Kajala Masanja ni mtu mzima bana, anahitaji kuwa na mwanaume ambaye wataendeleza maisha yao, kwa maana kwamba wawe kama mume na mke. Ni kauli ambazo zimekuwa zikileta taharuki kubwa sana kutoka jamii kwa hii kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya mashabiki ya kwamba Kajala na Harmonize bana wasiwaumize vichwa bana, kama wanaamua kurudiana ni bora warudiane, lakini kama hawataki kurudiana basi wafunge mijadala, kila mtu aishi maisha yake, sio kila huyu mara anamzungumzia huyu mara huyu anamzungumzia huyu, inakuwa sio vizuri. Wamekuwa wakiwachanganya baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, juu hiki ambacho msogezea kumhusu Harmonize na mwanadada Kajala Masanja, unahisi kwamba ni kweli Kajala Masanja na Harmonize wanaweza kurudiana juu hiki ambacho kimekuwa kikitrend, au unaungana na kauli ya mwanadada Mange Kimambi kwamba Kajala hataweza kurudi kwenye maisha ya Harmonize? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.